Ambao ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB, ambao ni kati ya wadau muhimu wa sekta ya kilimo hapa nchini, hususan kuendeleza kilimo cha wakulima wadogo wadogo. Wao ndio wanatufanya tuwe katika matangazo haya, na nikujulishe tu kwamba leo katika mjadala mkuu ama katika mada kuu mezani tumeweka mjadala kuhusiana na upatikanaji wa dawa katika hospitali za umma, lakini hasa na kitu ambacho pia wengine wamekuwa wanajiuliza katika mijadala mbalimbali ama katika maeneo mbalimbali ni kwamba kwa nini kumekuwa na hii hali ya wakati mwingine uhaba wa upatikanaji wa dawa hizi katika hospitali za umma. Nini tatizo? Nini kinafanya hali hii ijitokeze? Na ndicho ambacho kimetufanya leo tuwe nawe katika mjadala huu, na pia tumealika wageni wenye mamlaka ama wahusika ambao pia wana dhamana hiyo ya kuhakikisha dawa hizi zinapatikana. Hawa si wengine ni Bohari ya Dawa hapa nchini wakijulikana kama MSD. Tunao asubuhi hii na watatusaidia kutupitisha katika maeneo hayo na pengine kujibu maswali kadha wa kadha ambayo yamekuwa yanajitokeza katika mijadala mbalimbali kuhusiana na upatikanaji huu wa dawa. Kwa nini tatizo hili liwepo wakati MSD yenye dhamana hiyo ipo? Basi kwa wakati huu ni furahi kuwatambulisha wageni ambao tumeamka nao asubuhi hii na ambao wamekuja kutupa maelezo haya ambayo tunayahitaji katika mjadala huu. Awali ya yote nimtambulishe mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa nchini MSD ambaye anaitwa Laurean Bwanakunu. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Na bila shaka ni mara ya kwanza kuwa nasi hapa Azam, kwa nikukaribisha kwa mara ya pili.
Asante, mara nimeshakuja.
Umeshakuja kwenye mjadala asubuhi kama hii?
Hapana, jioni.
Jioni wakati wa taarifa ya habari ya nakumbuka. Lakini kwa kipindi hiki ni mara yake ya kwanza pia tunamkaribisha sana. Lakini tunaye Bwana Frederick Nicholas ambaye ni kaimu mkurugenzi wa manunuzi kutoka pia MSD. Karibu sana.
Asante sana.
Niwakaribishe wote kwa pamoja na niseme nafurahi kuwa nanyi katika mjadala huu. Na pengine kwa faida ya mtazamaji anayetufuatilia katika matangazo haya, angependa kufahamu MSD ni taasisi ya aina gani na inafanya nini? Bila shaka nilete kwako mkurugenzi.
Ndio, asante.
Karibu.
MSD ni kwa Kiswahili actually ni bohari ya dawa. Maana yake Kiingereza chake ni kirefu chake ni Medical Stores Department. MSD, na ni taasisi iliyoanzishwa mwaka 1993 na sheria ya Bunge, na madhumuni makubwa ya ile uanzishaji wake ilikuwa ni kwamba iwe ni bohari mkakati ya serikali ya dawa. Kwa Kiingereza tunasema Strategic Drug Store, kwa ajili ya kufanya kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza ni kutunza dawa, kazi ya pili ni kununua, na kazi ya tatu sasa ni kusambaza. Lakini kwenye kununua pia kuna kazi nyingine ambayo tunafanya ambayo ni kugomboa mashehena ya dawa na vifaa tiba. Kwa Kiingereza unaweza kusema clearing. Sasa hizo kazi zote zimekuwa zikifanyika tangu mwaka 1993. Bohari ya dawa MSD tangu wakati ule mpaka leo imepitia mambo mengi sana, imebadilika kweli sana kulingana na mambo mengi, kwa sababu Watanzania mwaka 1994 ilivyoanza kufanya kazi MSD walikuwa nadhani nusu ya Watanzania tulionao sasa hivi. Sasa hivi tuna Watanzania milioni karibu 50. Kwa hiyo mambo mengi yamebadilika na niseme kwamba na mikakati pia imebadilika kulingana ya wakati huo.
na mahitaji
Wakati inaanzishwa ilikuwa na ofisi ndogo pale Keko, ilikuwa na kanda kama tatu. Lakini sasa hivi bohari ya dawa ina ofisi 10 nchi nzima, na tuna maduka tayari 5 ya dawa. Kwa hiyo hayo yote ndio mabadiliko ambayo yamefanyika hivi karibuni. Labda niseme tu kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya iliona ni vema kuwa na tathmini ya hii taasisi baada ya miaka karibu 20 tangu imeanzishwa, kwa kuna watu wengi hawafahamu kazi ya bohari hii, lakini vile vile watu tunaowahudumia wanalalamika kwamba bana hatupate huduma hizi, hatupate huduma hizi. Kwa hiyo ikaona ni vema kuwe na kitu kinaitwa tathmini ya hii taasisi. Kwa hiyo nilivyoingia mimi nimeteuliwa mwezi Juni mwaka jana, nimeanza kazi pale mwezi wa 8 na Wizara ya Afya wakafanya tathmini ya ile taasisi kuona changamoto gani zinaikabili hiyo taasisi, na tumefanya hiyo tathmini, ripoti imetoka mwezi Januari mwaka huu. Na kwa kweli tumekuta baadhi ya mambo ambayo Tumeanza kuyafanyia kazi. Ndio hayo namna ya kuangalia changamoto hizo ambazo zinajitokeza.
Zinajitokeza. Aha. Tutaangalia pia katika ikiwa ni sehemu ya mjadala. Picha tunazoziona hii ni wakati mlitembelewa na Waziri Mkuu eh?
Ndio.
Aha, wakati katika ofisi zenu pale.
Yes. Ndio.
Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa.
Ndio.
La pengine nije kwako bwana Frederick.
Na
Mkurugenzi hapa ametueleza majukumu ambayo mnayafanya, lakini mabadiliko ambayo yanakuwepo kulingana na wakati na mahitaji pia. Na katika kubadilika badilika huko kumekuwa na hii hali ambayo mmekuwa mkifanya ya kubadilisha mifumo yenu pia ndani ya utendaji kazi wenu kama Bohari Kuu ya Dawa hapa nchini. Lakini katika mifumo hii, mfano kuna huu mfumo mliokuwa mnautumia kipindi cha nyuma, mnasema ni mpango wa dawa muhimu kwenda kwenye mfumo wa uagizaji. Huu ndio mfumo ambao pia mmewahi kuutumia. Ni kwa nini kulikuwa kuna mabadiliko kutoka kwenye mfumo huu kwenda mwingine? Pengine kuna kipi ambacho mlikiona katika mfumo huu wa awali kabla tujaangalia mfumo ambao mnautumia hivi sasa?
Sawa, asante sana. Kwa hiyo kama mkurugenzi alivyosema, Bohari ya Dawa imekuwa nayo inaendana sambamba na yale mabadiliko yanayotokea nchini, kwa sababu kama sera za nchi zinabadilika, pia nayo Bohari ya Dawa lazima ibadilike. Kwa hiyo mwanzoni kwenye miaka ya 78 tulikuwa na zile vitu yanaitwa mafungashio ya dawa kits. Kwa hiyo baada ya muda ikaonekana kwamba hii unavyofunga unampelekea mtu dawa, lakini bila kujali magonjwa yanayozunguka pale pale. Kwa zile dawa unazompelekea hazikidhi yale mahitaji. Kwa hiyo ndo haya mabadiliko yote ikapelekea sasa mfumo shirikishi. Hawa wanaohitaji na wao washiriki kuweza kutengeneza nini wanachohitaji. Kusudi unavyompelekea kweli unampelekea kile anachohitaji. Kwa hiyo ilipelekea kwamba sasa tuingie kwenye mfumo huo ambao ni shirikishi, kwamba unavyopeleka dawa kweli, kwa sababu nchi yetu ilivyogawanyika iko kwenye makundi tofauti, kanda fulani ina hali ya hewa tofauti, vivyo hivyo na magonjwa yako tofauti na uhitaji wa dawa uko tofauti. Kwa hiyo mabadiliko haya ikaonelea kwamba ni lazima na kuna umuhimu kwamba hawa wanaohitaji hizi dawa ambao wako kwenye vituo vya afya lazima washiriki kwenye kutengeneza nini wanachohitaji, kusudi dawa inavyopelekwa ipelekwe ni moja kwa moja inaenda kutumika. Leo hii kipindupindu, ukiangalia mfano wa kipindupindu, sio mikoa yote imeathirika na kipindupindu. Sasa zamani ilikuwa ni kwamba unafunga dawa hizi za kipindupindu unapeleka hata pale ambapo kipindupindu hamna, matokeo yake hizo dawa zitakufa pale. Kwa hiyo sasa hizi ndo maana huu utaratibu huu wa kushirikishana. Kama hamna kipindupindu, dawa za kipindupindu yule mtu hazihitaji. Mpelekee, anahitaji dawa za magonjwa ya malaria. Unampelekea, anatumia, na wananchi wanaweza kupata kile ambacho wanakusudia.
Umenikumbusha wakati fulani kuna watu walikuwa wanatania kwenye mitandao ya kijamii kwamba mfano unaweza ukapeleka dawa za malaria katika mkoa fulani, kumbe ule mkoa mahitaji yao makubwa ya dawa pengine dawa za kutibu vidonda, kwa sababu kuna maugomvi
Na mapanga.
Hamna, ni sahihi.
Kwa hiyo ukipeleka dawa kama hizo za malaria zinaenda kukaa tu kwenye vituo vya afya, hazina matumizi kwa sababu sio magonjwa ambayo ni kwao ni makubwa.
Hayahitajiki pale.
Aha.
Kwa hiyo bohari iliangalia hilo.
Aha. Sasa huu mfumo ambao umeutaja wa mfumo wa ugavi shirikishi ni mfumo ambao mnautumia mpaka hivi sasa.
No.
Na bila shaka mlianza kuutumia mwaka 2005, 2010
2010.
No.
mpaka sasa huu mwaka 2016 tunaelekea katikati, bado ndo mnaendelea kuutumia.
16.
Hamjaona sehemu ambayo pengine licha ya kubadilisha mfumo bado kuna shida katika mfumo huu mpya, mkurugenzi?
Labda huo mfumo ni mzuri kwa kweli, lakini niseme kwamba changamoto ambayo tunaipata ya kwanza kabisa ambayo ni shida kubwa ambayo si ni gharama. Gharama yake ni kubwa sana. Unajua tunapeleka dawa kwenye vituo vya mpaka kwenye zahanati. Na tuna shida hiyo ya gharama, na wakati mwingine inasababishwa na miundombinu. Bado kuna sehemu nyingi sana nchi hii kufika kwake ni tabu, lakini lazima sisi tufikishe dawa. Nikikuonyesha, ingekuwa nimekuja na picha nikakuonyesha hapa jinsi madereva wetu ambavyo wanavyohangaika kufikisha dawa kwenye vituo hivyo. Sasa tulichofanya katika kutatua hilo ni kwamba ili tuweze kufikisha dawa kwa hawa watu ambao wako nje ya sehemu ambazo zinafikika, tumetengeneza kitu kinaitwa mobile warehouse. Kwa hiyo inaenda gari la MSD tani 15 linapaki tuseme Bunda pale mjini, halafu tunachukua zile Land Cruisers zinasambaza vijijini. Tumesema na sasa hivi tuna mpango wa kuongeza Land Cruiser kama 10 hivi. Tumeongea na wenzetu wanao tuna taasisi inaitwa Global Fund, huwa wanatufund, wanatusaidia kuongeza uwezo wetu. Kwa hiyo tumewaomba Baada ya kutuletea maroli, tunaona maroli haihitajiki zaidi. Maroli tunaye, tutakuwa nayo, lakini tunataka tununue Land Cruisers zile zinaitwa mkonga zile. Sasa ili iweze kufika kule. Lakini vile vile tuna mpango, tunataka sasa kutoa dawa Dar es Salaam kwenda kwenye kanda. Tutumie watu binafsi. Tutafute kampuni binafsi tuingize nazo mkataba, ziwe zinaenda mpaka kwenye kanda, au yule mtu tuingie naye mkataba tumwambie sasa wewe peleka moja kwa moja dawa hizi mpaka Moshi au mpaka Mbeya au mpaka Mwanza, ili sasa tupunguze zile gharama, tupunguze yule muda, kwa sababu dawa zilikuwa zinakuja zinafika pale Dar es Salaam, zikitoka Dar es Salaam sasa tunaanza kuzisambaza. Kwa hiyo ziende moja kwa moja kwenye kanda. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa mikataba ambayo itakuwa inaenda moja kwa moja kwenye kanda kule na tupunguze zile gharama. Sasa sisi kazi yetu ni kutoka kwenye kanda kupeleka kwenye vituo vya afya. Lakini kama nilivyosema, changamoto yetu kubwa ni swala la gharama.
Gharama.
Lakini nyingine tukishafikisha dawa kwenye hivyo vituo, unakuta kituo cha afya au zahanati ina mfanyakazi mmoja. Sasa inabidi dereva aanze kutafuta watu vijijini, kwa sababu lazima tunataka tukabidhi dawa zile mbele ya kamati za afya zile ili kuondoa wizi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zinajitokeza. Tunajaribu kuona namna tutakavyoweza kuifanya, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapanga ufike pale saa 10 jioni lakini ukakwama njiani. Kwa hiyo inabidi dereva alale pale asubuhi mpaka asubuhi ili aweze kukabidhi hizo dawa kwa hiyo. Lakini wananchi ukiwauliza, tunafanya sana survey sisi kuuliza, wanafurahi kwamba angalau wakiona gari ya MSD inaingia kwenye kijiji, watu wanafurahi sana. Japo kwamba wakati mwingine tunaenda kule hatuna dawa za kutosha kwa sababu ya matatizo ya kifedha na nini, lakini angalau tunakoenda mbele mimi naona hali ni itakuwa nzuri zaidi.
Katika matatizo haya ambayo umeyataja mkurugenzi, umegusia pia kwa kifupi kuhusiana na masuala ya kifedha. Na kuna wakati fulani tuliona hata baadhi hata ya wabunge katika bunge lililopita, na pengine inaweza tukaona hata mwaka huu wakati wa mjadala wa bajeti utakapofika Wizara ya Afya, wamekuwa wakipigia kelele madeni ambayo MSD inakumbana nayo, kwa maana ya vituo ambavyo mnavipatia huduma, lakini yale malipo imekuwa pia ni mtihani. Wakati mwingine wanasema MSD inazidai taasisi kubwa tu za afya madeni haya, ndio maana mengine kujiendesha inakuwa ni ngumu. Ni wakina nani ambao ni wadaiwa wenu sugu hawa? Mkurugenzi, nani hawa ni wadaiwa wenu sugu?
Asante kwa swali lako. Unajua wakati mwingine napenda sana kulijibu kwa kuambia watu watu wanaiangalia MSD, wakati mwingine watu wengine wanahisi kwamba MSD ni kampuni binafsi, kampuni ya dawa ya mtu binafsi. MSD ni taasisi ya serikali. MSD ni bohari mkakati ya dawa ya serikali. Tuanzie hapo. Sasa nani tunamdai? Madeni yanatokana na gharama za usafirishaji, ugomboaji na utunzaji. Sasa vitu hivyo vyote kwa pamoja ndio vinaongeza deni na kwa kubwa. Kwa mfano wewe unaitwa Nyamwihula Pharmaceutical Company huko Marekani. Umesema bana, nina shehena nataka nipeleke Tanzania dawa ya kutibu malaria. Umeipa serikali ya Tanzania. Lakini unasema bana, mimi masharti yangu nikishaleta ile dawa nyinyi muigomboe bandarini na nyinyi muisafirishe. Sasa wakati mwingine kunakuwa hamna bajeti ya Wizara ya Afya ya yule aliyepewa msaada ambaye ni Wizara ya Afya hana fedha ya kutoa. Sasa MSD inatoa ile kitu. Kwa sababu ndio kazi yetu sisi. Tukishatoa tunaingia gharama. Deni linakuwa. Lakini na habari njema. Kwa mara ya kwanza kwa bajeti ya fedha inayokuja ambayo imepangwa ikipitishwa na bunge, serikali imeamua kwa mwaka huu wa fedha unaokuja inalipa deni la MSD kwa asilimia nafikiri kama 90 hivi. Na bajeti ya dawa ambayo inapendekezwa mwaka huu wa fedha unaoanza kubwa sana. Nadhani haijawahi kutokea katika historia ya taasisi yetu. Kwa hiyo nadhani serikali imeanza kuona sasa ili kutatua tatizo la upatikanaji wa dawa tutoe tatizo la uhaba wa fedha. Kwa hiyo deni lilikuwa likiongezeka. Kwa hiyo tunawadai ni Wizara ya Afya, tunawadai vituo vya afya kwa maana ya halmashauri. Nikisema vituo vya afya na maana vile ambavyo viko chini ya TAMISEMI. Lakini vile vile tunazidai hospitali kubwa. Mahospitali makubwa haya ambayo yanajitegemea kama Muhimbili, Bugando, KCMC, hospitali kubwa kubwa hizi. Mbeya Referral Hospital ile ya kanda ya kule Mbeya. Hizo ndio hospitali sasa ndio wateja wetu. Kwa hiyo wale ndio deni ambalo lina na wenyewe ukiwaangalia wana nia ya kulipa. Si kwamba hawana nia hiyo. Lakini sasa wakati mwingine bajeti inayotolewa ya dawa wakati ule na wizara kwamba hii ndio itakuwa Fedha ya kununua dawa na vifaa tiba ni kidogo kulingana na mahitaji. Kwa hiyo hilo lote limeangaliwa, na kwa mwaka huu mimi najisikia vizuri sana kwamba sasa mimi kama mkurugenzi wa hii taasisi, mkurugenzi mkuu wa hii taasisi, sasa nijipange sasa kufanya hii kazi vizuri, kwa sababu hakuna tena kisingizio kwamba hamna fedha.
Kama hamna fedha.
Maanake wakati mwingine tunajificha huko ndani kwenye hakuna fedha, wewe unaficha huko Ukiugusa tu, ukiuliza tu sababu ni fedha. Sasa hiyo nayo inatufanya na sisi tunalemaa kidogo. Kwa hiyo tunataka sasa tu ili changamoto ya kwamba hakuna fedha kupitia kwa Mheshimiwa Rais kwanza Mheshimiwa Rais ni kipaumbele chake. Mheshimiwa Rais Magufuli, waziri wetu wa afya ni kipaumbele, dawa ni kipaumbele. Bodi, katibu mkuu na kwanza naibu waziri naye ni kipaumbele. Yaani ukiongea nao wote na ukiwasikiliza, dawa wamefanya kipaumbele. Ni mtiririko wote unakuja. Kwa hiyo unaanzia kwa rais, waziri, naibu waziri, katibu mkuu wa wizara ambayo iko inaongoza taasisi yetu. Mimi kama mkurugenzi mkuu, bodi ya kwangu mimi ambayo mimi naripoti kwao, management ambayo inaiongoza mimi kama mkurugenzi mkuu. Hii kweli watu wote hawa wakiifanya kipaumbele swala la dawa, kama likishindikana basi kuna mchawi. Na kama ni mchawi tutamtafutia dawa, tutamkemea.
Bwana Fred anataka kuongeza kitu, lakini kabla hujaongeza, nimjulishe tu mtazamaji ambaye anatufuatilia pia kwamba kama ambavyo imekuwa ni utaratibu wa kipindi hiki, nawe tunakushirikisha kwa namna mbalimbali ikiwemo ya ukurasa wetu wa Facebook wa Morning Trumpet, kwa maana ya mada tulishaiweka na baadhi ya maoni najua tayari yapo na mengine yanazidi kuongezeka, na kama una lolote ambao unapenda kutushirikisha pia nafasi hii bado ni yako, na hapo baadaye tutakuwa na nafasi ya kupitia baadhi ya maoni.
Naam.
Najua ni mengi lakini hatuwezi kuyapitia yote, yale machache tutakaweza kuyapitia basi pia tutayawasilisha katika kipindi hiki. Na tupo hapa katika mjadala huu katika mada kuu kwa udhamini wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB. Hawa ni moja ya wadau muhimu wa sekta ya kilimo hapa nchini, wakiwa na jukumu la kuiendeleza sekta hii ikiwemo kuwaendeleza wakulima wadogo. Fred, nilikukatiza, ulikuwa unataka kuchangia katika hili swala la madeni.
Naam. Ya, mimi nilichotaka kuongezea pale ni kwamba kwa faida tu ya Watanzania kusudi kuweza kuelewa. Maana ile deni ukisoma wengi wamekuwa wanauliza mbona deni kubwa hii inakuaje? Hili deni sio la siku moja, limekuwepo ni mwaka hadi mwaka. Na kama tulivyosema huduma za afya zinaongezeka kulingana hata watu tunavyoongezeka. Mwaka juzi tulikuwa labda milioni 45, leo hii tunaenda kwenye milioni 50. Kwa hiyo hata huduma za afya zinaongezeka. Kwa hiyo deni hili limekuwa linaongezeka mwaka hadi mwaka. Lakini kama mkurugenzi alivyosema, na nia ya serikali ya awamu ya tano hii, hili deni litafutwa, bajeti ya kununua dawa itaongezeka. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba deni hili Mungu akitupa uzima mwaka mmoja na nusu, miaka miwili ijayo itakuwa ni historia. Kwa hiyo kipaumbele saizi cha serikali ni huduma za afya nchini. Kwa hiyo huduma za afya nchini zinaendana na upatikanaji wa fedha ya kutosha.
Fedha.
Kwa hiyo ninadhani hii tunavyokwenda tuko kwenye hali ambayo tunaenda vizuri, na hili deni, haya magazeti kila siku deni deni deni, hata sisi kusema deni
Huo wimbo utakuwa historia. Pengine tukisalia katika mazingira ya sasa ya hii hali ambayo mnakumbana nayo ya kuwa na madeni na watu ambao mnatamani muone wanawalipa ili shughuli zenu pia nanyi ziweze kuendelea, kuna hatua ambazo mmekuwa mnazichukua mathalan ambao mnawadai wao mnafikia hatua ya kuwasitishia kuwapelekea ile huduma. Sasa wengine wamekuwa na mtazamo tofauti kidogo kwamba mnapositisha huduma kuwapelekea wale huduma, ingawa kweli mnawadai, lakini anaenda kuumia ni mwananchi ambaye anahitaji zile huduma, na hapa tunaongelea afya ambayo ni kitu muhimu kwa binadamu. Huu utaratibu watu wengine wameona kwamba umekuwa ni mkali sana kutoka kwenu.
Sasa
hamuoni haya maumivu ambayo wananchi wanakutana nayo katika usitishaji wa dawa kama hivyo?
Ngoja nieleze vizuri hili kwa sababu mimi mtazamo wangu ni kwamba na mtazamo wa taasisi sasa tumekubaliana kwa kusema ule kweli, usipofuatilia swala la deni kwa kuwabana wale tunaowapa huduma, watakuwa wanachukua dawa, wewe hawakulipi, lakini wakinunua kwenye kampuni binafsi, kampuni za Wahindi mjini, wanawalipa. Sasa hilo ni tatizo moja wapo unapoliangalia kwa mtazamo huo. Lakini mimi pia ninakubaliana na wewe kwamba sisi kama bohari ya dawa ya serikali hatupaswi kumnyima kituo cha afya dawa kwa sababu ya deni. Mimi nilichoamua sasa, tulichokubaliana pale kama taasisi, wale watu ambao wako chini ya TAMISEMI ambao